Usiku tulikuwa na mambo mengi sana. Mimi wiki mbili iliyopita au wiki moja iliyopita nilikuwa United Arab Emirates. Nikaenda Dubai na mwishowe nikaenda Abu Dhabi. Ile vita iliyotokea nchi ya Iran ni vita ile haijawahi onekana dunia hii. Hebu kumbukeni ya kwamba ukienda Dubai au Abu Dhabi hakuna hata watu barabarani. Hakuna watu barabarani. Na usiku watu wanakaa ndani ya nyumba na kutoka nje. Ile vita. Ndio sababu tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo vita iishe. Kwa sababu hiyo vita isipoisha, dunia nzima itaendelea kuwa na shida kubwa sana. Jana mliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi. Hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama. La pili, serikali kuu ikapunguza ushuru ya VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 for 3 good months. Na la tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku. La mwisho, wacha niseme hivi. Mnajua mimi kabla baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia, aliniteua, alinipendekeza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto niteuliwe kama waziri wa kawi. Wacha niseme hivi kwa wale ambao wako na wasiwasi, ile shida ndogo ndogo mnasikia, the small noises you are hearing, we are going to deal with it conclusively. We have got very powerful and very dangerous and entrenched cartels in the oil industry. And President William Ruto has given me instructions to deal with those cartels decisively. What you are seeing, what you are hearing is basically but a fight back by those cartels. Those cartels must get to understand that their time is over. The government of President William Ruto and the Ministry of Energy under my leadership are going to deal with those cartels once and for all. Because those cartels have become so powerful and so daring that they think they can even influence narratives in public discourse. They are so daring that they don't want to hear of anything to do with reforms in the sector. They are so daring that they don't want anything to do with fair play. But let me tell you, under the guidance of the president, your days are numbered. Let Kenyans rest assured that the energy and petroleum sector is stable and the interest of wananchi is going to be taken care of.
Intellectual.
Manyaka recognize to urwako na MCAs mamarwa James Opiyo Wuon Wandayi. Akwayo ni